Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na defamation cases. Defamation cases ni kesi ambayo ilikuja baada ya kuanzishwa kwa sheria ya magazeti ambao ni Newspaper Act ya mwaka 1976. Kupitia sheria ya Newspaper Act walitengeneza kitu kinachoitwa defamations, ambao defamation ni udhalilishaji. Na udhalilishaji huu uliweza kutafsiriwa katika vipengele vinne. Katika hivyo vipengele vinne ndio viliweza kubeba mashiko mazima yanayohusiana na swala zima la defamation ama udhalilishaji. Na leo nakwenda kukuelekeza ama kukufundisha hivyo vipengele vinne ambavyo vilivyobeba dhana nzima ya udhalilishaji ama defamation. Kipengele cha kwanza kinaitwa libel defamations, ambayo hii ni aina ya udhalilishaji ambayo inatumia njia ya maandishi katika kumdhalilisha mtu. Unaandika kitu ama message ambayo imebeba chembechembe za udhalilishaji ama kebei ama dharau dhidi ya mtu mwingine. Lakini aina ya pili ya udhalilishaji unaitwa slanders defamation. Hii slander defamation nayo ni aina ya defamation ambayo inayowakilishwa kwa njia ya uongeaji wa maneno. Yaani unaongea maneno dhidi ya mtu mwingine, aidha kumshusha, kumdhalilisha ama kumfanya ajione yeye si kitu wala si chochote. Hii ni aina ya pili ya udhalilishaji. Lakini aina ya tatu ya udhalilishaji inaitwa innuendo. Innuendos defamations, ambayo hii ni aina ya tatu ya udhalilishaji ambayo udhalilishaji wake unakwenda moja kwa moja kupitia picha, alama ama michoro. Unaweza ukachora picha ama ukachora mchoro ambao mchoro huo ukaweza kuleta picha dhidi ya kitu ama dhidi ya mtu ama watu fulani. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya udhalilishaji ambao unaweza ukaandika maandishi ukamchora mtu, labda mtu, kuna aina za picha ambao ni bapa pamoja na njiti, ukachora picha ya njiti alafu ukaweka pale jina ama ukaonyesha unamlenga nani ama watu gani. Hiyo pia ni aina nyingine ya udhalilishaji. Na aina ya nne na ya mwisho ni Harrasment or over act. Hii Harrasment or over act ni shambulio la aibu, ambao shambulio hili la aibu unaweza kutumia nafasi yako ama pawa yako kwa kuweza kumwarasi mtu mwingine ili uweze tu kumdhalilisha. Na hiyo overact ni zaidi ya sanaa. Unaweza ukaishi katika mazingira ya kiutani na watu, lakini unapoweza kuvuka mipaka dhidi ya huyo mtu kwa kitendo cha kumwaras, hiyo pia ni miongoni mwa aina ya udhalilishaji. Kwa hiyo leo ilikuwa tukijifunza ama tukiangalia aina za udhalilishaji ambayo zimetokana katika dhana nzima ya defamation iliyotengenezwa katika sheria ya magazeti ambayo ni Newspaper Act ya mwaka 1976. Kwa hiyo mtu yoyote yule akikwambia kama umemdhalilisha, usidhani tu labda kwa kumpa maneno machafu umemdhalilisha. Hapo unaweza ukaandika ukawa pia umemdhalilisha, unaweza ukachora picha pia umemdhalilisha, ama ukamfanyia shambulizi la aibu ikawa pia umemdhalilisha. Na mimi ni Morris Samson nakwambia acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.